Fundi.
Mtu wangu.
Niaje bana?
Vipi?
Nimeleta mali hapa.
Naona umeleta mali.
Eh.
Hii shida nini?
Nilikuwa natumia jana, kuna project nilikuwa nafanya ikazima tu once.
Ilikuwa ina overheat.
Ilikuwa ina overheat sana.
Ah, hii ni hardware, hii ni hardware. Sasa hii naona hii motherboard yako.
Mm.
Hii motherboard yako iko na shida. Alafu sasa hii fan yako pia kuna venye ina beat.
Hivi.
Sasa I think hiyo ndo shida sasa. So wewe kitu unafanya hii si kazi ngumu.
Mhm.
So kitu tunafanya hii motherboard inakuanga 6K, lakini sasa wewe nitakuachia 45 tuweke kitu fiti. Alafu hiyo fan utanijenga tu 15. Wewe fanya hivi, sasa hii nijenge 5K nishughuli hii kitu, alafu ukikujia jioni, jioni utaongeza pesa imebaki.
Eh. Jioni. Sawa, nakutumia tu 5K saa hii na jioni usinifail.
Sasa acha sasa ni hiyo, weka tu hapo itatoa jina, hiyo jina tu, hiyo jina yangu ya kawaida.
Ni sawa, ndio hiyo, angalia kama imefika.
Weka. Ah, hata nimeiona.
Later that day.
Manze, ile project yako umemaliza?
Ile project hadi sijamalizia bana. La pili ilizima jana, leo ndio nimepeleka asubuhi kwa fundi. Alafu aliniambia niende jioni, hebu hadi ni confirm kama hadi amemalizia.
Hebu mpigie simu confirm.
Hebu niangalia tu sahi sahi.
Sawa.
Hello fundi.
Oh, hello.
Umemalizia la pili kujia sahi?
Ile lapi yako nilimaliza bana, hata sasa nafanya, lakini sasa fanya hivi, kuna kashida kametokea. Hii charging port yake kuna venye kuna shida. Sasa niongeze thao, niunde hiyo charging port ukuje lapi asubuhi bila kuchelewa.
Sawa basi, hebu nikutumie tu saa hii. Alafu nikujia asubuhi morning.
The next morning.
Fundi.
Ah, niambie bana.
Niaje bana?
Niko poa.
Si uliniambia nikujie mashine asubuhi.
Oh, bana kuna jana ndugu yangu jana alipata kashida. Unaona ule bro wangu? Bro wangu alipata, unajua nilifanya nikushughulikie hiyo mashine yako jioni. Bro wangu alipata accident.
Hadi uliniambia inafanya.
Sasa ule bro wangu mwenye ananifuata alipata accident. Sasa ilibidi niende nishughulikie. Lakini mashine yako unajua nilishaona inafanya. Niyo tu charging port ndo nilifaa nifanye, lakini leo hiyo ndio nataka kuanza nayo. Jana nilikuwa na shida bwana.
Lakini unajua project yangu inachelewa bana.
Ah, leo uchelewi, si mimi ndo nakwambia mashine inafanya. Ni hiyo charging port pekee.
Sasa nikujie lini?
Kuja leo jioni, nakwambia leo jioni unapata mashine yako.
Jioni. Usinifail tena.
Hata ndo nataka kuanza nayo hapa. Na nilikuwa nashughulikia hiyo mambo na charging port. Niweke kuna charging port ilikuwa hapa, nataka kuwekea. Wewe sasa enda tu jioni unapata mashine yako.
Later that same evening.
Unisikia kama fundi amenimalizia ila pia aliniambia niendee jioni.
We're sorry, your call cannot be completed as dialed.
Eh bana. Huyu fundi amezima simu tena.
Several days later.
Huyu fundi afungui leo ama? Yo bro, kwani huyu msee afunguangi leo?
Huyo mwizi alihama hapo bana, hapo ni puru siku hizi.
Allah.